On to the next one, tuko na Q Chillah.
Okay.
Bwana, kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yanaendelea mtaani kuhusiana na maisha ya Q Chillah.
Mm.
Ni kama vile kuna watu wanasema Q Chillah sasa hivi hayuko sawa, si umeelewa eh? Kuna namna ambavyo hayuko sawa, yani sitaki kuingia deeply, lakini hayuko sawa.
Okay. Kivipi kiafya, Mm.
Wanadai hivyo walimwengu.
Okay.
Ukimwangalia vitu vyake ambavyo anafanya, maneno yake ambayo anazungumza, the way vitu ambavyo anaposti kwenye social networks zake, wanadai kama vile hayuko sawa.
Mm. Okay.
Na time ambayo tulikuwa tunafanya naye interview, Adue Santana alikuwa anafanya naye interview, amemkuta akiwa amevaa viatu vya mtoto shingoni.
Mm.
So Q Chillah yuko hapa anazungumzia kuhusiana na maisha yake, the way ambavyo sasa hivi anaishi. Watu wamekuwa na doubts nyingi sana.
Mhm.
Q Chillah, what's wrong with you, brother?
I'm good. Mambo vipi mdogo wangu?
Safi kabisa. Mimi naomba njoo njoo, kwa sababu mimi na mengi ya kuzungumza na wewe, naomba tutoke nje. Maana nimemtoa Chillah nje kwa heshima na taadhima, umeona bwana, kwa sababu ya kuzungumza naye juu ya muziki. Kwanza mimi nimependa hii style. Hii style hii. Oya, hivi ni nini Vans fulani hivi.
Hii pale mtaani kwangu kuna mama mmoja na watoto zaidi ya 7. Umeelewa? Alafu ni mama tu ana watoto zaidi ya 7. Kwa hiyo ninapokuwa natembea tembea napiga moja mbili tatu, akipita mtu wa viatu naona wale watoto wanawafaa kuvaa hivi viatu na wapelekea.
Hivi viatu umevinunua kwa ajili ya kumpelekea mtoto mtaani.
Yeah.
Unaenda kama Steve Nyerere.
No.
Steve Nyerere naye anawavisha watoto viatu.
Hapana, mimi niko tofauti kidogo. Mimi ni mtu ambaye naangalia mazingira yaliyonizunguka na maisha niliyokulia. Na heshimu na najua nini nimepitia. Kwa ninapomwona mtoto ana hatua fulani hivi ambayo siwezi kumsomesha, siwezi kumpa kikubwa, nachukua viatu vyenyewe 10,000, 15, simple. Simple.
Unyamwezi sema mimi nilivyokuona nikajua labda ni style, nikasema Chillah sasa anakuja. Hii style mbona kabambe sana.
Yaani hapa nikiweka mfukoni, mfuko huu havienei, vinatoboka vinaondoka, nikiweka nyuma nyuma mbele vinaondoka. Kwa hiyo yani nikiweka hapa mpaka na maana nikikunja koti vinafika.
Hapo ni sehemu salama zaidi.
Technically watoto wa mtaa tuna machimbo mengi.
Sema sasa kwenye hii event ulivyokuja hivi kwenye dojo na kaya, mtu akiona anaona Chillah sasa.
Chizi au mweo.
Bwana amekuja na cheni ya Vans ya mtoto.
Let's get to the point, my brother Dola. What's up, man? What's up?
Inakuwaje mzee wangu? Long time.
I'm good, I'm good.
Uko poa lakini?
Niko poa, mambo vipi?
Moja kati ya legendary ambaye anapenda sana kushiriki show zetu za Bongo Flava Hanas pale Alliance Francaise Upanga ni Q Chillah.
Mm.
Mara nyingi sana amekuwa akishiriki hizi show. So yuko hapa pia anatuelezea ni kwa nini anapenda sana kushiriki hizi show, nini kinamvutia, nini kinamfanya awe anakuja kwenye matamasha ya Bongo Flava Hanas.
Mhm.
Napenda kujifunza au kuangalia nini kinaendelea. Unajua hamna kitu kizuri kama kusoma mbinu za adui. Unajua eh? Mbinu za adui zinakufanya wewe ushinde. Mimi ninapokuja kuangalia watu kama hao ambao wanaweza kupiga na vyombo, wanaweza kufanya vitu vizuri, ina maana najifunza mambo mengi sana. Sawa eh? Umeelewa eh? Kwa hiyo heshima kwa watu wote na wadau wote ambao wanajitokeza kwenye show hii. Heshima pia kwa wewe ambaye unathamini na kuheshimu kwamba Chillah amekuja kuangalia. Unajua nakosa burudani kwa sababu najitahidi kwenda alafu wewe unanirudisha nyuma zaidi.
Sawa, mimi langu la mwisho tu ili nikuache kwa sababu tumekutana na kuna wakati natamani, nadhani tulitakiwa tukutane tuzungumze, ukaitisha hata waandishi wa habari, lakini mimi sikuweza kupata nafasi ya kushiriki, ila nikasema familia familia. So mimi nilitegemea kuona progress za kazi zako kuendelea kwenye kasi ile pengine ambayo mimi nilikuwa naitazamia. Tunafahamu una albums zaidi ya 3 4 ziko, si umeelewa?
Isipokuwa
Isipokuwa hatuoni movement sasa. Lakini pia baadaye tukasikia unazungumza swala la wewe kujihusisha na masuala ya kiganga, kuwa mganga.
mimi nadhani umeenda mbali sana. Wewe ni mtu tu ambaye unalipwa. Nyuma ya hizi kamera kuna mambo mengi. Mimi ni profesa katika tiba. Acheni kuigiza. Sawa. Naomba niongee na kama rais wa Young Africans kwa sababu mimi ni Yanga, nijue mustakabali. Tunaelekea kwenye mechi ya kimataifa zaidi, niangalie.